Televisheni yenu ni tukio kubwa sana, mara nyingi tumejaribu kuangalia ngazi ya chini kufikia katika kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii. Mimi nimepokea taarifa asubuhi inahusiana na kuwepo kwa mtoto ambaye anakaa kwenye kituo cha na nyumba chumba ambacho kinakaa wanaume wengi zaidi, mtoto wa kike miaka 7. Baada ya kupata Taarifa nilipata walikuwa wanasema watano sita, lakini kwa sasa taarifa nifikia hapa ni kwamba wanaume wanne ambao wanakaa kwenye chumba, baba yake akiwa mmoja wapo, lakini yeye baba yake sio mwenye chumba, na yeye amekaribishwa kwenye chumba akiishi na mtoto ambaye ni mtoto mlemavu ambaye anahitaji huduma za kijamii kwa kiwango kikubwa sana.
Wanaume wangapi?
Unakuwa ulemavu ni utu, ulemavu ni matukio, kwa sababu hata mimi nikiwa salama hivi naweza kuwa mlemavu, lakini maisha ya mwanadamu ni yale yale. Anapaswa kupata huduma zote za kiafya, anapaswa kupata huduma zote za kiafya, anapaswa kuangalia matunzo karibu. Mtoto huyu mwenye mtindio wa akili wa ubongo ni tatizo kubwa, kwa sababu mara nyingi hupata degedege, na degedege ikitokea anahitaji kupata mtu maarufu anayeweza kumtambua mazingira yake na maisha yake. Lakini mtoto kama huyu anahitaji busara, anahitaji na watu wenye hekima kabisa, anahitaji apate faraja ili pale anapokaa naye ajione kwamba ni mwanadamu anaishi. Lakini nilichokuta hapa ni tofauti. Nilichokuta hapa ni tofauti kwa sababu nikuta binti mmoja hapa ambaye ni house girl wa hiyo wa huyo bwana amemleta house girl naye akamdampo kwenye unahitaji ile nini chumba ambacho kinakaa vijana wengi sana, sio wanahitaji vijana wa Kiswahili kwenye ghetto. House girl naye kaletwa kamdampo kwenye chumba cha wanaume wanne ambao na hiyo usalama wake ni tatizo, kwa sababu hao wanaowakuta kwenye chumba hiki kuwahudumia kila muda wote, na aweza kuwazuia kupumzika, aweza kuwazuia kulala, aweza kufanya chochote, kwa ndani ni tatizo bado. Lakini pia house girl pia namkuta naye mhudumia naye halipi mshahara. Lakini house girl huyu ambaye nimkuta pia analalamika kwamba yeye na mtoto hawapati chakula kwa wakati unafaa, mara wanaondoka wanashinda njaa, mara na baba yupo anafanya kazi, ni driver. Jambo hili si sawa sawa kabisa kiakili, haingii akilini kwa mtu wa kawaida na kitabia si akili. Ninaamini kwamba kwa maana ya utaratibu wa kiserikali, mimi siwezi kuvumilia kuona jambo hili likiendelea. Ni lazima hatua kali zichukuliwe, waangalie kama mtoto, kama uwezekano kumpeleka kwenye kituo, apelekwe kwenye kituo maalum cha malezi, kwa sababu kuna vituo vingi hapa Arusha ambavyo viko chini ya ustawi wa jamii. Lakini inawezekana baba labda aligangania mtoto akiamini atamtunza, wakati uwezo kumtunza hamna. Mtoto anastahili kupata haki kama watu wengine, kama mimi ninapopata haki za chakula, za kuishi, kupumua, kujaliwa, kulala vizuri. Angalia mtangazaji, tumeingia hapa ndani kuna godoro moja. Godoro moja wanalala wanaume wanne na mtoto ni watano. Au sigari mwenyewe anaombewa kwa jirani kwa usiku. Hebu niambie nafasi ya mtoto yuko wapi? Lakini pia hao watu urudi kwake wao ni saa 7 saa 8, au sigari anaondoka saa 1, maana mtoto huyo anafungwa ndani kukaa mwenyewe bila kuwa na mwangalizi, na ambayo jambo hatari zaidi. Jambo hili mimi sikubaliani nalo kabisa mtangazaji, na aende kutoa wito kwa jamii, watu wa ustawi wa jamii, jeshi la polisi wachukue hatua kufikia kwamba tuone kwamba mtoto huyu hatima yake inakuwa nini. Siwezi kukubali hivi hivi. Na hapa nilipo nikavute vile pamoja kutoa taarifa hii, lazima nichukue hatua kuhakikisha kwamba tunapata uhakika wa matunzo mtoto anaenda wapi. Au sigari mwenyewe huyu amewekwa kwenye ghetto. Ghetto lina watu wanne, je, atakuwa salama? Na ni binti mdogo namuona kama alivyo. Maana yake usalama wake utakuwa wapi? Jambo hili si sawa. Huyu bwana akiondoka asubuhi, wenzake wanakuja saa ngapi anajua? Au sigari akaribiwa, kule familia yake isapata hasara. Na hii sikubaliani nalo. Kwa hiyo ni vizuri kabisa tutambue. Na mama wa mtoto taarifa nilizonazo kwamba yuko mji wa Arusha. Kama yuko mji wa Arusha, kwa nini bwana amchukulia hatua akakamatwa? Kumtelekeza mtoto ni kosa la jinai kisheria. Na kesi lazima ifunguliwe, akamatwe, ashtakiwe kisheria. Kwa sababu kutelekeza mtoto. Sasa mtoto huyu miaka 7 ambaye mlemavu anahitaji malezi ya baba na mama tu kwa kiwango kikubwa. Au sigara wewe msaidizi. Au sigara wewe msaidizi wa huduma za ziada, lakini mwache au sigari.
Sasa kama ulikuwa unajua mazingira haya, kwa nini ukamtoa ukamtoa?
Au sigari na machungu gani na huyu? Na house girl mwenyewe unaona anadai mshahara. Sasa atamshindia hapo mtoto njaa, hatampikia uji wakati anadai. Kwa hiyo jambo hili mimi sikubaliani nalo kabisa, lazima tuchukue hatua za kinidhamu, za kitabia au za kisheria kuhakikisha kwamba swala hili mtoto anapata haki, aidha kwa kwenda kwenye kituo au kwa kupeleka sehemu ambayo ni muhimu zaidi.
Anaweza kuongea?
Baada ya kuletewa hizo taarifa na Wasamaria wema, nilipofika kwenye hii nyumba ambao wanaishi na wapangaji hawa, huyu chumba cha Bwana Hamisi ndio kinakaa na huyu mtoto ambaye ni mlemavu. Nilifika moja kwa moja nikaingia kwenye chumba cha Hamisi nikakuta msichana wa kazi. Nikapiga hodi. Nilipopiga hodi nikamuuliza msichana wa kazi kwamba wewe unaitwa nani? Akaniambia jina sijui nimesahau. Lakini sasa baada ya hapo kuingia humu ndani kuta kweli mtoto anagaragara kwenye sofa. Unaona bwana? Kwa stori nyingi zaidi nimeelezwa kwamba huyu mtoto ni mlemavu na nimemwona na macho yangu, kwa kweli mtoto anataabika kweli kweli. Yaani sio kidogo. Yaani huyu kijana mwenye huyu mtoto anaitwa Omari nimeona naye, lakini anajilazimisha kama vile wanasema kukomaa. Yaani kule kukomaa anajilazimishia kwamba anaweza kulea, lakini huyu mtoto anahitaji msaada wa hali ya juu sana. Yaani kama kuna kituo chochote au Waislamu wa Kristu, naomba huyu mtoto amsaidie. Kwa sababu mtoto amekaa kwenye sofa mpaka hizi nywele za huku nyuma, yaani imekuwa kama kipara.
Unaona, utazani amenyoa panki.
Anavaa masaa 24.
Unaona, yani pampers anavaa masaa 24, hamna kubadilishwa. Vijana wenyewe ndio wanakaa wanne, wanakuja saa 4 usiku, saa 5. Huyu msichana huaga na hakai hapa, akimaliza shughuli zake saa 3 akishaondoka anamfungia hapo ndani mpaka baba zake wanapokuja hiyo saa 7 usiku, saa 4. Lakini wakija baadhi wengine wamelewa. Sasa na ni mtoto wa kike hatuwezi jua wanalalaje naye. Na godoro wenyewe hawana kitanda, godoro linapigwa chini kwa chini. Mimi nachoomba huyu kijana Omari, yani apewe msaada wa hali ya juu sana. Tunaomba serikali nisikie, kama pia ni mheshimiwa balozi na ni kiongozi pia wa mtaa, wanisikilize sana kwa makini. Naomba sana, niko chini ya miguu yao. Yani kwa taarifa hizi zimfikie kila mwananchi. Unaona, kwa jina anaitwa nani huyu mtoto jina?
Jasmine.
Anaitwa Jasmine, ana umri wa miaka 7. Hawezi kujigeuza wala nini, mikono haifanyi kazi wala miguu wala shingo. Naomba serikali imsaidie sana, yani huyu mtoto.
Kwa jina mimi naitwa Ruti au Mama Baby. Huyu mtoto kweli anaishi kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu ndo kama hivyo, kama sisi majirani, saa ingine babake amwachie hela, msichana akidai hela anatukanwa na vijana wote. Kwa hiyo ndo hivyo, toka ameletwa huu ni mwezi wa 3 sasa hivi, lakini babake anasema ni mwezi mmoja, lakini huu ni mwezi wa 3 toka mtoto ameletwa. Kila siku tunapiga kelele. Juzi mimi nikachukua hatua, nikamwambia msichana twende kwa balozi, nikaenda kwa balozi kutoa taarifa, nikamwambia balozi naomba huyu mtoto apate msaada. Balozi akasema sawa, ngoja nitaenda kwa mwenyekiti tushughulikie hili swala. Mpaka hapo kufika wewe hapa. Kwa hiyo tunaomba kama sisi majirani huyu mtoto aweze kusaidika.
Na mwanzo katika mazingira labda alipokuwa anaishi na kina nani humo?
Kama unavyosema kwamba anaishi na vijana wote au vijana wanne na huyo msichana, kwa hiyo wako watano jumla na mtoto 6.
Na unadhani nini kifanyike sasa?
Ndio naomba serikali kwamba iweze kutoa msaada kwa huyu mtoto.
Lakini unadhani kwenye hayo mazingira ambayo anaishi mtoto na wanaume hao wote ni sawa?
Ni mazingira hatarishi, ni mazingira magumu sana huyu mtoto anaoishi hapo.
Ni kwamba kweli baba yake ameshindwa na kumhudumia?
Huenda ameshindwa, lakini hataki kusema ukweli, ni ameshindwa kwa sababu kama hata hela ya kula kwa siku kumwachia mtoto anashindwa, ni kwamba ameshindwa, lakini anajaribu kung'ang'ania na kuficha ukweli, lakini ameshindwa kulea huyu mtoto.
Mheshimiwa, mimi ninaitwa Bwana Habibu Ali, kwa jina maarufu naitwa Baba Amina. Nakaa mtaa wa Kirikabii.
Naseme popote mtapokuwa, na yaeleza hayo bayana kwa ndani kuanzia sasa hivi. Kesho asubuhi mripoti ofisini kwangu asubuhi, nitapate kuhakikisha kwamba utaratibu wa mtoto unakaa kwenye kona gani na maisha yanaendelea. Lakini Hamisi, ukomo wa kuwa na ile mnaita nini, mimi jina linanitoka silipendi sana, ghetto la ghetto kwenye mtaa wangu itakuwa limekufa. Kwenye mtaa wangu swala la ghetto itakuwa limekufa kwa sababu kuanzia kesho asubuhi itakuwa limeshazikwa. Sitahitaji kusikia neno linaitwa ghetto kwa mtaani kwangu. Ushalipata Hamisi? Haya ni maelekezo ya serikali ya mtaa. Si Christopher, ni maelekezo ya serikali ya mtaa. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa huu. Pende usipende, tako usitake, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa huu. Nilitaka kumuita DC kwa sababu nilikuwa naye muda mfupi wakati nakuja hapa, lakini nikaona kwamba kazi alikuwa anaifanya leo ni kubwa sana.
Hata saa nyingine huyu mtoto kama babake ameenda kazini, huwaga mimi saa nyingine kama nimebaki, huwaga namsaidiaga hapo, naambia huyo dada hapo amsaidie kumtawazisha majirani, amweke pampers kila kitu, na babake yupo huyo hapo.
Hapa mnaishi wangapi?
Hapa sisi tunaishi watatu.
Na huyu mtoto sasa wakati wa usiku huwa analala wapi?
Huyu wakati wa usiku huwaga anabaki na huyu mfanyakazi hapo. Tukishafika mfanyakazi ndo anaondoka.
Na nyewe mnarudi saa ngapi?
Sisi ni watu wa magari, kurudi ni saa 5, saa 6, mimi mpaka saa 10 naweza nikarudi.
Sasa imekuwaje mnaishi na mtoto ambaye kidogo ni mlemavu?
Ni mlemavu kutokana na babake alitupiwa na mamake.
Na wewe ulichukua jukumu gani?
Sasa kutokana na shemeji yangu nikaona tu akae tu, sasa nitafanyaje?
Na mpaka sasa hivi sasa asingetambulika mtoto yuko hivi, si unaona kama engezuka mengine?
Ndio yengezuka mengine, lakini sasa kutokana na babake mimi nimeshamueleza mengi sana. Nadhani hata huyo hapa anaweza akaongea jinsi ilivyo.
Unadhani nini kifanyike?
Huyu mtoto ni msaada kiufupi tu, yani ni msaada. Huyu mtoto ni mlemavu.
Na huduma anapataje? Anakulaje na nini vitu kama hivyo?
Huduma analishwa kama kawaida. Kuhusu kula anakula.
Na tangu uishi naye hapa una muda gani?
Takriban sasa naona ni miezi 3.
Unadhani ni sahihi kuishi na mtoto kama huyu?
Haifai wala haisii.
Mm.
Na hata babake anampigiaga kelele.
Mm.
Sawa.
Mm.
Nilivyorudi safari zangu mimi nilikuwa niko Mwanza. Sawa. Nilipokuja hapa nikamwambia tena nafuu vizuri ujipange. Kutokana kama familia yako haipo jipange saizi inakuwa nini? Ni vizuri.
Mm.
Akaniambia sawa. Baada ya siku 3 4 kwa namuona mtoto wake amekuja ameenda kwa kesi yangu.
Naitwa Mari, mtoto anaitwa Jasmine.
Ehe. Hebu tueleze, ongeza kidogo sauti. Historia imekuwaje?
Mtoto ndo kama hivyo anavyoumwa, mlemavu, na nishampeleka Gabriela Moshi kule kwenye chuo cha mazoezi,
Mhm.
kakaa huko muda mrefu kidogo, karudi nikawa naye mfanyakazi aliokuwa naye kule naye akawa ameondoka, kwa hiyo ikawa kule tena hana mfanyakazi. Kwa hiyo nilivyorudi hapa nikakaa naye, alikuwa akai hapa, anakaa Ngusero, msichana wa kazi. Kakaa kule muda, katokea tokea vurugu, ikabidi yule aondoke, asafiri kwanza aende nyumbani. Kwa hiyo ndo akaenda naye huko nyumbani, ndo amerudi naye tu muda si mrefu, alienda naye Lushoto.
Nyumbani wapi? Sasa huyu mtoto mama yake yuko wapi?
Muda alioenda kumwacha huyu mtoto kijijini, mimi nilikuwa niko Zambia. Kwa hiyo nilipofika Tunduma baada ya kurudi kama miezi mitatu, ndo nikakuta mtoto kijijini. Na kule alikokwenda kumwacha, yani kama hajakabidhi mtu. Kwa sababu yeye alienda akamwacha, akapanda basi akageuka.
Na sasa hebu tuzungumzie hapa. Huyu mtoto kwa nini anaishi hapa na hawa wanaume walioko hapa?
Hawa ni ndugu zangu.
Mhm.
Sawa. Hawa watoto wamerudi juzi kutoka huko Lushoto.
Unaambiwa na mwezi mmoja na siku kadhaa.
Kama mwezi ndio wamerudi.
Mhm.
Na nia sio kukaa hapa.
Mm.
Kulikuwa na chumba ambayo ilikuwa natakiwa nikilipie pale juu, ambaye ndio anaenda kukaa, na nishalipia tangia jana, nadhani leo ndio walikuwa wanaenda.
Mhm. Mm. Hebu tuambie mtoto anaishije hapa, yaani kwa huu muda wote wa mwezi mmoja na vitu kama hivyo?
Yuko na mfanyakazi.
Mhm.
Mfanyakazi anakuja asubuhi, anashinda naye mpaka jioni. Sababu nilikuwa sijamchukulia hiyo sehemu, ndio alikuwa anaenda lala sehemu nyingine. Mtoto niko naye mwenyewe.
Usiku mnalalaje wanaume hapa na mtoto
Mtoto analala kama
akiwa na hali hiyo?
hapana, nakuta kashafanyiwa usafi, kashakula. Kwa ukija ni mazoezi. Kwa nini? Yaani huyu mtoto nakaa naye mwenyewe hapo kwa sababu yale mazoezi alikuwa anafanyiwa kule, mimi ndo nayajua.
Yaani kulingana na hali yake ya ulemavu, mnaishije na mtoto hapa nyinyi wanaume, tena ni mtoto wa kike?
Kwa huku nyumbani.
Mm. Kwa hapa mnapokaa.
Huyu mtoto sio kwa muda wote kwamba tulikuwa tunaishi naye hapa.
Ndiyo, kwa huo mwezi mmoja ndio nataka uniambie mnaishije naye hapa na hali iko hivi, unaona mavyumba hivi na nini, analala sehemu ambayo si sawa sawa. Hili vipi?
Hapa ndio hiyo ninakwambia sasa, ni kwa muda afu ni ghafla. Kwa mfano walivyoenda huko Tanga, walivyorudi. Sawa. Unajikuta tena mtu bado hujajipanga vizuri. Ndio hii sasa walivyokuja sasa, unatakiwa ujipange, ndio kama hiyo sasa ndio walikuwa waondoke. Leo ndio walikuwa waondoke waende kule, ndio sasa hivi nimetoka huko tena ili aende akafanya usafi kule, vitu vibebwe kule, apelekewe kule.
Na huyo mamake mzazi yuko wapi?
Ndio mamake sijajua mpaka leo kwamba yuko wapi.
Sasa katika hili unadhani
Mamake mzazi yupo hapa Arusha.
Mimi sijamuona.
Yupo hapo chini hapo banda mbili. Usiseme ngoja labda.
yaani zungumza
Unaongea tena ndio unaanza kufanya hivyo. Acheni ujinga hii kule yani kama sasa bwana mambo yameshatokea
yaani mamake yuko wapi?
Wewe anahojiwa nini?
yameshatokea. Mamake mzazi yupo hapo chini.
Subiri basi, subiri afungue utasema.
Hapo Kitambao. Umeshamsoma? Yupo hapo Kitambao. Sasa mkisema kwa tuyafiche, tusiafiche mwisho wake akaa nini?
Sasa
Mamake mzazi yupo hapo Kitambao. Hata mzee anamfahamu.
Sasa yeye anashindwaje kuchukua hatua?
kama mamake yupo, mbona una nani?
Mamake mzazi alimshamkimbiaga mpaka tulienda mpaka kituoni, ambaye kuna mzee mmoja ndo alikuwa anampa kiburi.
Tulishaenda mpaka nani? Mpaka kituoni.
Utambui kwamba ni kosa la jinai kumtelekeza mtoto bila mama, ana kesi ya kujibu sheria.
Si alienda kumtupa hata mashahidi.
Wewe ulifungua kesi.
Tayari
Ulipofungua kesi umechukua hatua gani baada ya kugundua kwamba yuko gerezani?
tulienda ngoja, tulienda polisi.
Ulienda kwa OCD.
Polisi tukaambiwa twende ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii yule mzee akawa hajampitisha yule mama yake huyu mtoto pale ustawi wa jamii, kamtoroshea yani huko nje kwanza.
Sasa baada ya kugundua kwamba yuko pale.
Sawa. Tukapewa barua, tukaenda ustawi wa jamii.
Ndio.
Tukapewa barua tumpelekee balozi ule Ngusero. Tukafika tukampa balozi ile barua, kaipeleka. Kuipeleka yule mtoto wakamtorosha tena akaenda wapi? Musoma. Sawa. Ndio yule balozi akasema atafuatilia, sisi tukarudi tena kule ustawi wa jamii. Basi wakasema watafuatilia.
Sasa polisi mnapofungua kesi ukienda ustawi wa jamii lazima upeleke majeshi. Je, wameusuluhisha mgogoro au hawajausuluhisha ule mgogoro? Ni vipi wewe uliweza kuwa kimya wakati jinai iko pale kwa ile kutelekeza mtoto? Kuna jinai pale ya kujibu yule mama. Na umtambua anaishi wapi?
Wewe mwanzo umesema ufahamu mke wake kwa anapoishi.
Pale yani kwa hapo kwa sasa hivi, maana sasa hivi hata ukiuliza kwa hapo anaposema yeye yuko, hapo hayuko. Sababu hata mdogo wake anapita hapa. Huyu yuko wapi? Kuna mdogo wake mmoja ambaye anafanya machinga, sijui analetaga vitu kwa mchaga hapo.
Yaani sasa ninachotaka kufahamu, mnaishi wanaume wanne watatu.
Sisi tuko watatu.
Wanaume watatu. Mtoto analalaje?
Na huyo wanne ametoka ameenda.
Wanne ni Rashidi.
Wanne yuko porini, yuko porini huko.
Lakini anakuja.
Kwa maana kwamba mnaishi wanaume wanne na mtoto.
Ndio nakwambia mtoto kuja kaja, yaani ni tuseme ni huu mwezi ambao ndio alikuwa anafanyia utaratibu, sio kwamba alikuwa anakaa hapa muda wote. Mtoto alikuwa yuko Moshi. Yuko Moshi.
Sawa, kwa huu mwezi mmoja analalaje wakiwa wanaume wanne?
Ndio hiyo nakwambia mimi mwenyewe kama nilivyokuwa naye, kwa hiyo ndio nilikuwa nikirudi.
Kama haupo na wakati unarudi usiku?
Kila siku kama huyu yupo kama hivi sasa hivi nani ilivyoendelea hivi. Yaani siwezi kukosekana kurudi hata siku moja. Kama huyu ni kama hivyo alivyokuwa huko na huyo dada huko Usero wako, au kama hivi sasa hapo anapotaka kwenda kukaa. Ndio hapo sasa naweza nikafanya shughuli zangu hata nisiporudi. Sawa.
Sasa wewe natambua muda wako wa kurudi mara nyingi.
Ndio.
Na unaweza kukuta saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 na mtoto huyu ameshatoka saa 1, na mtoto huyu hitaji lake ni kubwa, masaa yote anahitaji kuwa chini ya uangalizi.
Sifi.
Anapopata degedege wakati amefungua ndani na nyinyi hamjarudi, na Hamisa hawezi kulazimika kurudi mapema kwa sababu mtoto wako, au wengine hawezi kulazimika kuja mapema kwa sababu mtoto wako. Ni vipi wewe ambavyo unaweza kama mzazi, mtoto wa mzazi, mtoto akipata degedege wakati afungiwa, nini matokeo mtoto kuajiriwa wa kuwajibika? Endapo mtoto akapata degedege akafa,